Kwanza usinite shabiki wa Yanga, nite mwanachama wa Yanga.
Una kadi?
Sasa wewe sina mbambamba. Yaani mimi mwanachama wa Yanga. Sina mbambamba. Hii hapa.
Sawa, mwanachama wa Yanga, tupe tathmini yako ya mchezo.
Ni ugali na sukari. Ni ugali na sukari.
Ugali na sukari.
Ugali na sukari.
Maana yake nini?
Manake hatuangalii biliani wala tu, ila tumekula ugali na sukari.
Kipindi cha kwanza mlionekana kama ni watu ambao mnajitafuta sana, shambulia nyingi, lakini mnakosa kupata goli. Ugumu ule ulitokana na nini?
Ujue siku zote unapokutana na Prison lazima uwasome. Yaani usiende mbambala, usiende kwa pupa. Ukienda kwa pupa itakula kwako. Yaani watu kama hao inabidi uwasome kwanza. Ukishawasoma afu ndo unajua kwamba unawafungaje. Kwa hiyo sasa yani Prison hawa ni watu ambao tushawazoea. Kwanza kitu kimoja kwamba yani nikiangalia mchezo wao, yani msimu unaokuja wakicheza ligi kuu, nimekaa pale nite mbwa.
Sawa, nikurudisha nyuma kidogo. Msimu uliopita dakika 88 tarehe 4 Disemba, Faisal Salum aliweza kushinda goli pekee la klabu ya Yanga. Leo ugumu huu baada ya kipindi cha kwanza mbilinge mbilinge nyingi, hujahisi labda kuna mtu amemisi hapa, hicho kitu hujakiona?
Na imani kwanza ukiangalia kwamba umeshasema tayari tushinda goli moja. Leo tumeshinda goli 4. Kwa hiyo ina maana kwamba sioni utofauti. Yaani ndio tunaona kwamba ndio tuko bora zaidi. Tumeshinda goli 4, ile kipindi tulishinda goli 1. Hauoni kama kwamba sasa hivi tumekuwa mfaya kuliko mechi ile? Sasa hivi tumekuwa juu kuliko mechi ile. Yaani kwanza ukimuona Aziz Ki akiwepo uwanjani, yaani sana kama ipo timu nzima uwanjani. Yaani pale tuna, yaani kwamba ujue tumewaonea Prison. Tumecheza wachezaji 24 kwa 11.
Kisoka sio kweli anachokizungumza kwa sababu yani nikizungumzia game ya kipindi cha kwanza Yanga walikuwa wanajitafuta sana, si unajua eh? Yaani mchezo wako unacheza walikuwa washakamatwa, si unajua eh? Sasa kidogo wale Prison kidogo kuna sehemu walisheki, ndio ikabidi Yanga watumie hiyo nafasi kutokana na kwamba sasa Yanga walivyoona kuna sehemu wanateleza, ikabidi sasa waongeze nguvu zaidi pale, umeona? Lakini kwa Prison na walivyocheza leo na Yanga, Prison imeonyesha uwezo mkubwa sana na Prison ni timu kubwa. Kwa hiyo ndio maana kocha wa Yanga akaona aweke kikosi kilichofanyaje, kilichoshiba. Asingefanya hivyo, mtani alikuwa anaaibika leo. Hilo la kwanza, mtani alikuwa anaaibika. Alafu na nimrekebishe ndugu yangu hapa kwamba kusema yani Aziz Ki ni sasa na wachezaji 12 uwanjani, ina maana sasa wanamtegemea Aziz Ki kuliko wote. Kwa maana sasa Aziz Ki anaweza kuwa mkubwa kuliko Yanga. Sio, unanielewa? Na ulizungumzia swala la Faisali. Faisali hata wakicheza mechi zote bado pengo lake linaonekana. Sababu Faisali ana uwezo binafsi tuseme. Ana uwezo wa kutegemea, yani sehemu yoyote anaweza kuwa na maamuzi ya kufanya jambo la msingi. Kwa hiyo pengo la Faisali kwa Yanga bado linaonekana mpaka leo. Umeona? Na labda ni kingine niwapongeze, nimpongeze mtani kashinda, lakini na kingine ni namlaumu kidogo refa kwa sababu dakika za mwishoni hivi alikuwa anajitahidi kufanyaje kuwabeba. Sababu kuna hata penalti hizo kwa anaziweka ni penalti ambazo kabisa unaona kwa mtu ambaye anaelewa soka sio penalti ambazo ni halali. Sio, unaelewa? Kwa mtu ambaye anaijua soka zile sio penalti halali.
Ujue kwanza huyu ni rafiki yangu.
Msani, unasemaje ile penalti
Huwa tunakutana taifa. Ila kwanza kitu kimoja, ujue TFF wana akili sana. Yaani TFF wana akili. Yaani waliona kwamba yani Simba wakiwapa Prison watatolewa mapema. Kwa hiyo ndio maana akaamua kuwapa kibonde. Ujue akaona kwamba Yanga ni kubwa, kwa hiyo ngoja tuwape hao ambao tuko kwenye ligi. Yaani tuko wote kwenye ligi. Kwa hiyo maana yani Yanga kapewa mkubwa mwenzie. Yaani huwezi ukapewa timu kwamba yani sijui toka mwaka 82 si 82 ndio mara mwisho kushiriki ligi kuu. Unakuja kukutana afu na kuna tambo unatambia nini kwa mfano?
Eti kwa nini unatamba?
Tunatamba kwa sababu alivyosema TFF ana akili hajakosea. Wale African Sports ni timu zamani ilikuwa ni timu kubwa, si ndio hivyo? Zamani ndio tunaongea kisoka.
Ya zamani.
Zamani nani ilikuwa timu kubwa African Sports. Kwa sasa hivi ili kuinua jina la African Sports wakaona waipe mechi na timu ambayo ina jina kubwa kama Simba. Ndio maana hawajapewa Yanga. Sasa wangepewa Yanga wangewafunga afu bado jina lao lisingekuwa nani. Kwa hiyo ili kukuza michezo tuseme, ndio maana wakaona wale watu wawalete kule.
Sawa, subiri mwananchi. Wanasema siku zote kulikuwa kuna mvutano kati ya Simba na Yanga, nani ambaye anapaswa ajifunze kupitia kwa mwenzake?
Jana Simba akashinda goli 4 na wewe leo umeshinda 4. Umeshaanza kujifunza kupitia kwa mwenzako?
Mimi nachokiomba we mwandishi unisaidie. Wewe ndo unisaidie. Mechi ya jana umeiangalia na ya leo umeiangalia. Wewe nitakuwa umpe tathmini, yani umpe tathmini kwamba mechi ya jana na leo je vinafanana?
Bigi huko umeenda mbali.
Tofauti ya mechi ya jana na mechi ya leo ipo wapi?
Ujue hawa wamezoea kuangalia butubutu na ndio maana mechi za Yanga huwa hawakosi kuja kuangalia burudani. Yani ugali sukari. Ndio maana hawakosi kuja kuangalia. Kwa
Mpira wa leo ni ugali sukari.
ugali sukari. Yaani ugali sukari mlenda pembeni.
Hawajamsikia Zuchu.
Mpaka mtu unakuwa unaingia kwenye timu kubwa.
Mwandishi, naomba nimueleweshe kitu kimoja.
Wewe unatokea wapi tena?
Nataka nimueleweshe kitu kimoja. Mpira uliocheza jana Simba na aliocheza leo Yanga. Kwanza si labda nimsawazishe, sisi ndo marole model wao. Yaani hawa wanatuangalia sisi tunachokifanya na wao ndo wanakifanya. Siku zote wewe jaribu kufuatilia. Kwa maana sisi kama hivi tumeshinda jana 4 na wao wakasema wazitafute 4, umeona? Na kusema mpira uliochezwa jana na leo, kimpira tunazungumzia kimpira, anaongea vitu viwili tofauti. Sisi tumecheza na African Sports, wao wamecheza na Tanzania Prison. Ni Tanzania Prison wako ligi kuu, si ndio hivyo? African Sports wako daraja la kwanza. Kwa hiyo mpira wa jana na leo lazima uwe tofauti, kwa sababu Tanzania Prison wanajulikana kwamba ni timu tafu, timu wanacheza vizuri, umeona, na African Sports ni timu iko daraja la chini. Kwa hiyo lazima kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo watakuwa wanavikosa. Umeona? Ndio maana si mpira wa jana na leo unaona una utofauti. Ndio najaribu kumuelewesha kwamba lazima kuwe na utofauti hapo, yani automatically lazima kuwe na utofauti.
Mwananchi, wewe ni kaka, jaribu kumshauri chochote Feisal Salum kwa hiki ambacho kinaendelea.
Cha kwanza angalie maisha yake. Angalie maisha yake kwamba mpira ndo maisha yake. Kwa kama yani hakuna mtu ambaye anamkataa mtoto. Yaani yeye arudi nyumbani. Nyumbani kumenoga.
Shukrani sana.
Mchezo mzuri, tumeenjoy, tumefurahi kama alivyosema afisa habari wetu, sawa, kwamba tuje Azam Complex kuja kuleta furaha na watu kuwafundisha boli, na boli tumeliona. Achana lile boli linatambaa, sisi tumeona pila madikodiko. Yes.
Kuna baadhi ya watu wanajaribu kuita kwamba mpira ugali sukari, kwako imekaje hii?
I say asiyoonja ugali sukari atrai, ajaribu. Mimi nimeishi bodi mzee. Form 5, sawa, form 5 mpaka form 6 nimesoma bodi. Sawa. Hayo maisha mimi nimepitia. Yaani yule anaosema kala ugali sijui analipwa milioni 4, muongo. Mimi niko serikalini lakini silipwi milioni 4. Na familia na watoto watatu na mke na nini na dada wa kazi kila kitu. Lakini sije kula ugali sukari. Yeye kama yeye ale ugali sukari. Ah, huyo muongo.
Mwalimu, hii ni inaweza tukaita kweli ugali sukari?
Kwanza so yani hili pia inaitwa pila ugali pasi masukari. Ndio ile brother, sina naelewa. Yani sukari sasa hivi kilo ni 2800. Mboga ya dagaa fungu ni 500. Tembele fungu ni 300. Yani ukila ugali na sukari ndio chakula bora zaidi kwa hadhi ya Watanzania. Ndio hadhi yetu. Yani ukimwona mtu anakula ugali sukari, mpigie saluti. Kwa sababu sukari 2800 brother. Unga si 1200. Yani anakula chakula cha gharama kuliko chakula chochote. Lakini kama nakula ugali sukari, unashinda kula ugali tembele au ugali dagaa, lazima sasa ifike muda mwafaka tukukamate, tukupeleke hata Mirembe. Kwa nini utumie gharama kubwa waache kutumia gharama ndogo? Si una